Mbagala. Shuhudia hapo UWESU MBETU ni huyo aliyevalia bukta ya blue yenye tari ama viufito vyeupe, huku Bofu huyo akivalia bukta nyeupe yenye rangi nyeusi vile vile, mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi. UWESU MBETU B combination moja hapa anayewakilisha Mbagala dhidi ya Bofu kutokea Keko. Piga jabu ile left hook fulani hivi kutoka kwetu. Piga left hook ile kutoka kwa Bofu. Piga jabu ile UWESU. Piga combination. UWESU naye analipa ile. Piga jab. Hawana wote wanataka kupigana, hakuna ambaye anamkimbia mwenzake. Piga uppercut. Piga right kali, piga jab, right, uppercut. Matumla, kulingana na sekunde kadhaa walivyoshuhudia ili pambano, ni pambano la aina gani na linahusisha mabondia wa aina gani?
Labda ninachojiuliza hapa, kusema kweli, naona kama tumechelewa kusema kweli. Watoto wangu Watemeke wanacheza ngumi nzuri, ubaya ni kupata fight, ilikuwa na ndio kitu kinawasumbua, lakini naona tukipata fight za mara kwa mara tutakuwa na mabondia wazuri Temeke kusema kweli. Yaani angalia kwanza ngumi wanazocheza, ni ngumi nzuri za spidi, utafikiri walikuwa wanacheza wanapata fight za mara kwa mara, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Naomba Mungu atusaidie niweze kupata fight za mara kwa mara. Wataendelea mbele, naamini watasonga mbele. Nitajitahidi kunyanyua Temeke ili waweze kusonga mbele. Sawa sawa.
Naam, mabondia hawa wakicheza ngumi nzuri, ngumi zenye spidi, kana kwamba kwao ni mabondia ambao wanacheza fight kila siku ama fight za mara kwa mara. Ni maneno hayo ya Rashid Matumla akitoa ufafanuzi ama maoni yake kuhusiana na gemu hiyo inayoendelea kati ya UWESU MBETU kutokea B Combination dhidi ya Bofu kutokea kule Keko jijini Dar es Salaam. Kielekea kuanza kutokea hapa Dar Live Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Twende tukashuhudie itakuwaje, nani ataibuka kidedea ama nani atascore kwenye raundi hii. Piga jab ile, jab tena, analipa pale UWESU, anapeleka tena jabu yake, piga uppercut mbili, piga combination, piga uppercut, piga uppercut, analipiza pale UWESU. Piga double uppercut, piga tena uppercut, uppercut combination nzuri kutoka kwa Bofu.
Piga tena jab. Kwenye hii raundi ya pili, mkongwe Matumla, kuna utofauti wowote ambao umeuona ukilinganisha na raundi ya kwanza iliyomalizika?
Yes, of course, nimeona spidi, nimeona ngumi za short distance, wanapiga nguvu, wanastua mikono, wako sharp na wanakwepa. Kwa kweli ni kitu ambacho kinanisisimua mwili. Watoto ni wazuri, ni kuongeza kidogo, wakiongezewa kidogo naamini watakuwa wazuri, kwa sababu kwanza wanacheza ngumi nzuri, wanakwepa, wanajua kudanganya, wanajua kukaa kupiga ngumi short distance. Ni mabondia wazuri, mabondia wazuri kusema kweli, wanaonyesha uwezo, wakipata namna hii kama fight kama tatu nne, naamini watabadilika.
Shukrani, mabondia wazuri wanaonyesha kiwango cha juu. Wote hao wakiwa wanaendelea kushambuliana, kila mtu akitafuta kuscore kwenye raundi hii ya pili. Piga jab, piga pale, right. Raundi ya pili imemalizika hapo ya pambano kati ya UWESU Mbetu dhidi ya Bofu huyo wa Keko. Pambano hilo la raundi 6. Mtazamaji wa Boxing Safari hii angazia moja kutoka Dar Live Mbagala, ikiwa ni ufunguzi tu wa mwaka 2024 mwezi wa kwanza tarehe mosi. Tukiendelea kukujuza yale yote ambayo yanajiri kutokea hapa Mbagala, Dar es Salaam. Tunakwenda kwenye raundi ya 3 hivi sasa, tushuhudie itakuwaje. Na hapa kati pale piga jab ile, jab right, piga combination pale UWESU, piga jab, piga uppercut, piga jab, anamalizia na yeye jabu yake. Hii ni vita ya Keko dhidi ya Mbagala. Anapiga combination ila zinaonekana hazina madhara. UWESU gadi kibanda. UWESU naye analipa pale, piga uppercut, piga combination. Chochote kinaweza kutokea hapa, mtazamaji wa Boxing Safari. Piga combination nzuri pale. Piga uppercut, piga jab, piga uppercut pale Bofu. Piga uppercut, piga juu chini, jaribu kupiga body punch.
Shakata raundi ya tatu. Raundi ya tatu hiyo inamalizika zika katika pambano hilo UWESU Mbetu dhidi ya Bofu wa Keko. Pambano hilo raundi 6 ikiwa linaendelea, mabondia wakipata mapumziko na kupata mawili matatu kabla ya kuendelea na pambano hilo kutokea hapa Dar Live Mbagala, Dar es Salaam. Raundi hiyo ya nne kianza, Bofu naye anapiga mpaka Matumla, chochote ambacho nakiona kwenye raundi hii ambacho bondia kinampa tija ama advantage kwa upande wako kuwa anaweza kuibuka na ushindi.
Naona ni UWESU kidogo, UWESU anakuja vizuri kusema kweli, lakini inakuwa piga nikupige, japo piga nikupige, lakini UWESU kidogo anakuja vizuri. Hawa inaelekea wanajuana, kwa sababu kwanza wanavyocheza wanajuana inaelekea, kwa sababu naye safi safi sana, pata left hook nzuri sana. Inaelekea wanajuana kwa sababu sparring inaelekea washafanya sparring mara kwa mara. Unajua kwa sababu wanatembeleana, magym zinatembeleana, siku nyingine wanachezaga pale uwanja wa Taifa kwa sababu fight hamna, lakini ndio maana nimeamua kufanya hivi ili wapate maendeleo kidogo. Nataka kwa baada ya muda nataka niwapambanishe na Manzese Kinondoni, Manzese tuseme nifananishe na Kinondoni. Safi sana, safi sana, safi sana. Nakwambia sasa hivi nataka kurudisha ngumi, yaani ngumi wanazopiga hao watafikia wameshacheza mapambano mengi, lakini ndo kwanza wanaanza sasa hivi. Vijana walikuwa na mazoezi tu bila fight. Naamini watafanya vizuri, nitawashika, nitajitahidi kuwashika mara kwa mara, sengine nawapa sparring za mara kwa mara, naamini nitawajenga, lakini nia yangu mimi ni kurudisha Temeke tena ile kushika.
Nia ni kurudisha boxing upande wa Temeke, Dar es Salaam. Hayo ni maneno ya Matumla Rashid Snakeman akitoa maoni yake juu ya pambano hili la UWESU Mbetu dhidi ya Najimu Bofu kutokea Keko pale Dar es Salaam. Raundi ya nne hiyo imemalizika. Wasaidizi pamoja na makocha akiendelea kuwafanyia huduma za hapa na pale, huku akiwapa maili matatu Kulingana na kile alichokionyesha kwenye raundi iliyopita. Raundi ya tano hiyo na ya mwisho, raundi ya tano hiyo, piga right combination, wote wamekuja kwa kasi hivi sasa. Kila mmoja akitaka matokeo ya mapema ama matokeo mazuri. Wanaendelea kukumbatiana, shachoka. Ya tano hiyo round kwenye sita. Piga jab, wote.
Tatizo maboksa wa siku hizi wanaua jabu, jabu, jabu ndo ngumi. Unajua unapochokoza saa zote, unapoanza kutoa ngumi ndio mchezo. Sasa wanashikana sana, ndio japo wana nguvu jabu. Wengi nimeona hapa na wanaua jabu, jabu ndo ngumi, jabu ndo ngumi saa zote, jabu jabu unamchanganya mtu.
Maboksa siku hizi wanaua jabu. Ya tuendelee kushuhudia utamu huo kati ya UWESU MBETU na Bofu kutokea Keko, Dar es Salaam. Piga hiyo right. Zimekata. Kutazama Boxing Safari, referee akiwapa maelekezo ya uonyaji kabla hajaendelea. Anakwenda chini pale Bofu. Matumla ile aliyoipata Bofu kumi ama ni kuteleza kwa experience yako?
Kwa experience yangu ni kwamba yani kama amejitega mwenyewe, ameteleza mguu, amekosefu katika usimamaji, ndio akabidi ameteleza kusema kweli, sio kama ni punch, sio ngumi, sio ngumi, ameslip, wanaita kuslip.
Sio ngumu. Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, kama alivyoshuhudia hapo, Bofu alikwenda chini na Kongwe hapa anasema sio ngumi ile, ameteleza ama ameslip. Raundi ya sita hiyo ya pambano na ya mwisho, UWESU MBETU dhidi ya
Ndio maana hata refarii alipomwangalia alivyoamka sabu, ndio maana amekosea, kateleza. Ndio maana refarii alivyoamka hakuamua kuhesabu, hakucount, ndio maana ya kuslip. Lakini wanapiga ngumi nzuri kusema kweli.
Sasa wao umeweka mguu mbele mguu nyuma huko, na wanatakiwa kuzunguka mchezaji, kumzunguka mpinzani, mzunguke, onyeshe uwezo.
Anatakiwa moja tu. Maoni hayo ya Rashidi Matumla. Bila shaka kuna mabondia wengine ambao wanatufuatilia moja kwa moja. Huishi kupata burudani tu, bali unapata elimu kutoka kwa mkonge Rashidi Matumla. Kumbuka hao ni UWESU Mbetu dhidi ya Najimu Bofu kutokea Keko pale Dar es Salaam.
Mimi naamini boxing ni kumtafuta mtu, mtafute mpinzani, unakwenda kushoto, ukiona kakaa vibaya unatoka tu, unakwenda kulia, unarudi nyuma, unakwenda kushoto, unakwenda kulia, unakwenda mbele, unarudi nyuma, yaani unaangalia wapi utampata. Sasa hawa hawafanyi vitu kama hivyo.
Shukran sana. Na pambano hilo limemalizika, round 6 tayari zimekwisha, tuweze kuwasikiliza tuweze kuwasikia majaji wawili.
Matokeo yameshanifikia. Jaji namba 1 ametoa 59 kwa 55. Jaji namba 2 ametoa 58 kwa 56. Jaji namba 3 ametoa 57 kwa 57. Hii ni split decision. Mshindi kwa majaji wawili.